Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN tukiangalia hali ilivyo nchini kwa sasa, hususan kuambatana na yale maandamano yaliyopangwa kufanyika hapo kesho na viongozi wa NASA wakisisitiza kwamba maandamano hayo yataendelea. Upande mwingine, Rais Uhuru Kenyatta amesema hawataruhusu mtu yeyote kuvuruga amani humo nchini, na tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani suluhu ya utata kuhusu uongozi nchini kwa sasa inaweza kusuluhishwa vipi? Utata uliopo nchini kwa sasa kuhusu uongozi unaweza kusuluhishwa vipi? Asilimia 25 kufikia sasa mnasema ni marekebisho ya sheria ndio yanaweza kuleta suluhu. Asilimia 9 mnasema bunge. Asilimia 27 mnasema maandamano. Hivyo wengi wenu mnaunga pia maandamano kufanyika. Asilimia 39 kufikia sasa mnasema suluhu itapatikana kupitia maelewano baina ya hawa viongozi. Mwingine anasema kulingana na vile nawasikiliza jioni hii ya leo kuhusu swala la maandamano, nauliza hivi, ikiwa NASA itaandamana na bado maafisa wa IEBC wakatae kujiuzulu kutoka ofisini, je, NASA watafanya nini? Wataendelea kuandamana bila kikomo ama nani ana nguvu ya kuwafuta maafisa wa IEBC kutoka ofisini? Huyu ni Nimrod akiwa kule Kisii. Wakili, natumai unasikiza haya maswali kwa sababu mengi yanaegemea masuala ya sheria. Na mwingine pia anauliza, Zubeda, tafadhali uliza wakili, sheria inakubalia mtu yoyote kwenda kutolewa kwa ofisi yake? Mwingine anasema maandamano ni suluhu, Raila atueleze yuataka uchaguzi au la. Kwa nini anaweka vikwazo na aliomba uchaguzi urudiwe? Lengo lake ni nini? Mwingine anasema kwa kweli NASA wako na makosa juu last election ilifanywa kwa njia nzuri, sasa wanataka wao waharibu election ijaya. Grace kutoka Nakuru anasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani, Mungu ndiye ataamua. Mwingine anasema ni Chebi Kiprono kutoka Eldoret. Hatua hiyo ya NASA ni lakini muda ya kubadilisha makamishnas wa IEBC hakuna. Uchaguzi imekaribia sana, hakuna muda. Kipyegon Sharif akiwa Kaptagei anasema maandamano ya amani ni haki yao na imeelezwa kiwaziwazi kwenye katiba na kila mmoja anastahili kuifuata sheria jinsi inavyosema. Iwapo hawatazingatia sheria watanaswa na sheria. Labda kufikia hapo ndio tumshirikishe wakili kidogo katika yale masuala ambayo yameibuliwa. Wakili, kuna asilimia 20 na ngapi? 25, 27 ambao wanasema wanaunga mkono maandamano kufanyika, hali ambayo inanikumbusha jinsi ambavyo tulikuwa tukizungumza awali kuambatana na maandamano yaliyofanywa mwaka uliopita na kusababisha kuondolewa kwa makamishna wa IEBC. Je, unadhani maandamano bado yataleta suluhu kama ile katika masuala haya ambayo yanaendelea ama hali ilivyo nchini kwa sasa? Na mtakuwa nikiungana naye wakili muda usio mrefu nisome kauli zaidi kutoka kwako. Ikiwa suluhu ya kufanya uchaguzi wenye uwazi, ukweli na haki ni maandamano, bado naunga mkono ili vikwazo vilivyomo viondolewe. Mwingine anasema ndio NASA iende maandamano kwa amani bila vurugu yoyote. Mwingine anasema maandamano sio suluhu, wananasa ni wafuate njia za kisheria kusuluhisha migogoro yao. Kenya ni lazima isonge mbele, amin. Mwingine anasema maandamano sio njia, maana italeta siasa nyingi katika nchi. Mwingine anasema naam, maandamano si suluhu kweli, mimi mwananasa lakini siungi mkono kwa hilo. Viongozi wa NASA watulie, DPP afanye uchunguzi, lakini nao huwe na haraka kabla ya uchaguzi. Unasisitiza kwamba uchunguzi unaofanywa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ufanyike kwa haraka. Mwingine anasema NASA waandamane, tumechoka na hii mambo ya IEBC. Mwingine anasema NASA wasubiri Tobiko amalize uchunguzi wake na maafisa wa IEBC. Huyu ni Simeon Nyambane kutoka Keroka, Nyamira County. Tunasema shukrani sana kwa kauli hizi mnazozituma. Kwa nini Waafrika wakiambiwa kuna tuhuma hawawezi kujiuzulu kama vile wazungu? Swali zuri sana hilo. Lakini sasa wengine wanasema lazima ithibitishwe kwamba wao walihusika kweli katika yale makosa ndio wajiuzulu. Wakili tuko naye sasa. Wakili, kuna maswala ambayo yameelekezwa kwako, sijui iwapo uliyapata. Kuna mmoja alisisitiza kwamba nikuulize, je, sheria inakubali hata kama ni maandamano na ni maandamano ambayo ni haki ya kila mmoja, lakini maandamano, katika maandamano sheria inasema kwamba mtu aondolewe katika afisi yake kwa lazima?
Asante Zubeda. Mwanzo nikilalamika upweke, sasa umeona matatizo hayo, siko na kusikia na naona ni kama sikupata yote uliyozungumzia, lakini hilo swali ambalo mtazamaji wetu ameuliza, nimesema mwanzo kwamba kila Mkenya ako na haki yake, awe ni hata yule ambaye ametuhumiwa kwa wizi, hata yule ambaye ametuhumiwa kwa mauaji ako na haki yake. Na sheria inasema kwamba kuwe na utaratibu ambao utafuatwa katika kumtimua yule mtu ofisini. Hawa mabwana na mabibi ambao wako katika tume huru ya mipaka na uchaguzi, tayari majaji wamesema kwamba kulikuwa na makosa ya kisheria na makosa ya utaratibu. Hilo tena si la kuzungumzia sana. Ambalo lahitajika, kama ambavyo nimesisitiza, ni kwamba yule ambaye anahusika na kitengo cha uchunguzi wa makosa ya jinai na makosa mengine yote, ambaye ni Bwana Tobiko, Director of Public Prosecution, ndiye ambaye ana mamlaka na haki ya kufanya huu uchunguzi. Tayari wananasa washamwandikia. Hilo nafikiri nimesema kwa uwazi na natumai mtazamaji wetu alitusikia vizuri. Sasa Bwana Tobiko akishaanza uchunguzi wake, inabidi wale walio katika ofisi wachunguzwe, wapewe namna ya kujitetea, na iwapo watapatikana na makosa watimuliwe kutoka ofisini zao. Hilo ni wazi. Hamna raia yeyote, awe ni Chebukati, awe ni Chiloba, au yeyote yule, ako na haki. Na ukumbuke kwamba sheria ni msumeno, binti Kananu. Msumeno hukata kote kote. Na haya ambayo tuyatakia hawa yawe ni yale ambayo pia sisi tuweza kujitakia siku moja tukijipata katika hali hiyo. Hata hivyo, ambalo nimekuambia ni hili hapa sasa, si sheria mno hapa, kilichoko sasa ni mambo ya siasa. Kila upande ukitaka kuwa mbele ya mwingine kwa hila na ujanja fulani na msukumo fulani. Kwa hivyo Bwana Chiloba ako na haki yake, Bwana Chebukati ako na haki. Lakini ambalo ni muhimu, ambalo ninasema mimi ni kwamba shida ni kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ambalo hawatusaidii ni kwamba iwapo tunamwachia Tobiko kuendelea na uchunguzi wake, uchunguzi unaweza chukua siku moja, unaweza chukua siku mbili, unaweza chukua mwaka mzima. Katika nchi hii chunguzi nyingi zingine hata hatujaambiwa. Kwa mfano uchunguzi wa marehemu Msando bado hatujaambiwa matokeo yake. Wale vijana, wale watoto waliouawa, nafikiri Samantha Pento ile aliyezaliwa aliyeuawa Kisumu, mwingine akawa hapa Nairobi, uchunguzi bado unaendelea. Kwa hivyo hatuwezi kushurutisha polisi, fanyeni uchunguzi wenu kwa muda wa siku mbili, siku tatu kabla ya uchaguzi. Ambalo linafuatia basi ni kwamba hawa viongozi wa kisiasa waelewane. Na si ajabu, nishasema mara nyingi kwamba mwaka wa 1997 tulikuwa na kizungumkuti kama hiki ambacho tunakiona leo. Waliokuweko wakati ule wakaja pamoja na wakaunda vuguvugu ambalo liliitwa IPPG, Inter-Parties Parliamentary Group, ambayo iliweza kuwa kando ya namna ambavyo utaratibu wa sheria unasema tuelewane. Maana sheria na siasa ni kama riale kwa ya pili, upande mmoja na mwingine wa shilingi ni kama riale kwa ya pili. Wanasiasa hawa hao ndio wanaotuundia sheria wakisema kwamba ni kwa niaba yetu. Wanasiasa hawa hao ndio watabadilisha sheria. Kwa hivyo hamna haja ya kusukuma taifa lifike kiwango ambapo wananchi wataanza kupigana na kumwaga damu, ilhali mnajua kwamba katika IEBC kuna dosari na wote wamekubali, wana Jubilee wamekubali, wana NASA wamekubali kwamba ipo shida. Na si wao tu kubali, koti ishasema, na koti ni mwisho. Koti ishasema kwamba kuna matatizo. Sasa ambalo wanasiasa hawatusaidii sisi kama Wakenya ni kwamba wakubaliane wote, wakae pamoja, waseme basi hata kama Bwana Tobiko atafanya kazi yake, uchaguzi ni tarehe 26, tufanyeje ili tuwe na uwanja ambao hauna visiki, uwanja ambao hauna mitaro, uwanja ambao ni mwororo kwa ajili ya kucheza hii sakata inaitwa marudio ya kura. Lakini kila mwanasiasa anataka kuwa mjanja kwa mwenzake, inakuwa ni hila, inakuwa ni abunuasi.
Hivyo hawa wana Jubilee wanajua vizuri kwamba Tobiko anaweza fanya kazi yake ipita hata tarehe 26. Wanalotaka wao ni kwamba uchaguzi tarehe 26 wape wao. Nao wananasa wanajua kwamba wanahitajika wasubiri Tobiko amaliza kazi yake, wanahitajika wawache uchunguzi uishe, na wale ambao watapatikana na tuhuma, ambao watapatikana makosa washtakiwe, lakini wanajua kwamba hilo linaweza fanyika baada ya tarehe 26. Hivyo unaona, Binti Kananu, kila mmoja wao ajaribu kutafuta namna ambavyo atampita mwenzake kwa ajili ya hila, na hilo ndilo ambalo limetuleta hapa tulipo. Sioni namna nyingine, na nishasema mara nyingi, mimi sioni simile kwa taifa la Kenya kando na hawa viongozi wa kisiasa, hasa Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuketi pamoja na kuelewana kwamba tulipofika hiki chombo ambacho tukiita Kenya kinaweza kukosa mrama, na kikosa mrama waliomo wote tutaangamia. Maoni yangu hayo, Binti Kananu.
Na ni maoni ambayo yanaambatana na kauli ambazo zimetolewa. Ulisema kuwa awali huku nisikia kile ambacho nilikisema, kwa sababu kwa zile jumbe ambazo tumezipokea kufikia sasa, 25% wanasema suluhu ipo katika marekebisho ya sheria, 9% wanasema suluhu iko bungeni, wengine wanasema 27% wanasema suluhu ipo katika maandamano, na 39% wanasema kwamba suluhu ni kupitia maelewano baina ya hawa viongozi, jinsi ambavyo umetaja pale. Lakini nikimnukuu Rais Uhuru Kenyatta akiwa katika maeneo ya Chuka, amesema yeye anaona suluhu itakuwa debeni, Wakenya warudi pale debeni, sio watu fulani, akimaanisha viongozi wa upinzani kushinikiza kutumia nguvu ili kuwepo serikali ya ugavi wa mamlaka. Upande mwingine, viongozi wa NASA nao wamesisitiza kuwa maandamano yao sharti yafanyike ili kuwepo marekebisho na mageuzi katika IEBC. Je, kwa kutathmini matamshi ambayo yanatoka pande zote, je, unadhani pia kuna nafasi au nia ya kuwepo maelewano kabla ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika katika kipindi cha siku 30 zijazo?
Asante Binti Kananu. Wajua, ndio maana nimesema kwamba kuna hila kwa pande zote. Kwa sababu wakati Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anaposisitiza kwamba suluhisho liko kwenye debe, ni kweli suluhisho liko kwenye debe, lakini namna ya kulifikia debe ndicho kizungumkuti. Na hilo ndilo ambalo tunazungumzia sasa. Debe kila mtu yoenda, maana hata wananasa washasema sisi tuko tayari kwenda kwenye debe, lakini sharti lazima yaliyosemwa na mahakama ya juu zaidi yarekebishwe. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta anaposema sisi tunataka twende kwa debe, ako na haki yake, lakini ni katika ule mwelekeo niliokuambia kwamba kila mmoja, Raila upande huu, Uhuru Kenyatta upande huu, na watu wao mtawalia, kila mmoja anatafuta hila ambazo anaweza tumia ili kumnyonga mwenzake, ambalo si haki. Hili neno ambalo mara nyingi tumelisikia wakisema kwamba NASA inataka serikali ya nusu mkate, serikali ya ugavi wa mamlaka, mara nyingi nimekuwa na uchungu sana kujaribu kulielewa vizuri na muktadha wake. Kama umeishi nchi hii kwa muda kidogo, Binti Kananu, ikumbukwe kwamba ulikuwa ni mwaka 2007 ambapo nchi ilikuwa inaungua. Na ilikuwa inaungua kwa nini? Kwamba tume ya uchaguzi pia ilikuwa na matatizo kama haya haya ambayo tunalalamikia. Na wakati huo upande wa upinzani almaarufu wakati wa ODM ulikuwa na wabunge wengi wengi kuliko wale wa PNU Bwana Kibaki. Hilo hilo ndilo liko leo, na ikawa Rais Kibaki hataongoza kwa amani bila wingi wa wabunge. Swala lilo lilo ambalo linazungumziwa sasa na Bwana Uhuru Kenyatta kwamba yeye ako na magavana, ako na wabunge, ako MCA. Kwa hivyo hata huyu Bwana Raila akienda kule, bwana, tutamtoa, tutamshtaki tu. Si kwamba Raila atakuwa amekosea kikatiba, bali kwa sababu ni Raila, ambapo ukiangalia ni zile ambazo nakwambia ni hila za upande zote. Kwa hivyo wakati hiyo serikali ya ugavi ilipowekwa pamoja, ilitusaidia ili kuepuka vita na umwagaji damu ambao tulikuwa nao. Na wakati huo huo pia Mheshimiwa William Ruto alikuwa upande ule nusu mkate, pia alifaidi nusu mkate. Lakini ikubaliwe kwamba wanasiasa ndio hao. Leo hii wazungumza hili ambalo linawaafiki zaidi, kesho kutwa, kesho Mtondo na mtondogoo waligeuza kama haliwafiki vizuri. Upande wa NASA, suluhisho kwa sasa kwa kweli si katika maandamano. Suluhisho kwa sasa ni katika kulazimisha kwamba utaratibu wa sheria uwepo. Maana wakati wanajaribu kutoka nje ya sheria ndipo wanavyowapatia wanajubilii nao mwanya wa kutoka nje ya sheria. Na sasa jamani, fahali wawili wakilimana aumiaye ni nani? Hawa raia, hawa wananchi wadogo kama sisi, hata siku moja, chakula cha siku moja, wacha siku mbili, kama hujatoka kule nje, uendeshe matatu yako, uuze mboga zako, ubebe mkokoteni, ubebe majirani maji, ndipo ule. Hatuna uwezo wa kuhimili fujo hata siku moja, wacha wiki moja. Wale tuliokuwa hapa mwaka 2007 tunajua uchungu. Na hivyo nasema hivi, debe litaamua. Ako na haki kusema hivyo. Lakini kwa sasa hilo debe tutalifikia vipi? Hivi visiki ndivyo wananasa wanalalamika. Na si haki kuwapuzilia mbali, kwa sababu wako na mamlaka ya mahakama ilivyosema. Mahakama ilisema kwamba kulikuwa na ukiukaji wa sheria na ukiukaji wa taratibu. Kwa hivyo mimi nilivyosema, Zubeda, mimi sioni tukisonga mbele iwapo hawa viongozi wetu wawili hawaelewani. Na kusiwe na matusi mara nusu mkate mara, kwa sababu iwapo utauita nusu mkate na ufaidi taifa, makosa yako wapi? Na nafikiri jana nimesikia mheshimiwa naibu wa rais akisema kwamba eti wananasa wamewatumia watu ili kuomba nusu mkate. Na kwengine katika mitandao ya kijamii unakuta nao wanasema kwamba Bwana Uhuru Kenyatta naye aliwatumia wananasa watu wa kuomba wafanye nusu mkate. Sasa shida iliyoko katika taifa hili, Binti Kananu, ni kwamba uongo umekuwa ni rasmi. Huwezi kujua mwanasiasa yupi anasema ukweli, huwezi kujua ni nani anasema ukweli. Sisi wananchi tupo katikati, hatujui mbele ni wapi, nyuma ni wapi, kwa sababu wananasa wafuasi wao wanaamini vivyo hivyo, wana Jubilee wafuasi wao wanaamini vivyo hivyo. Hata sisi mawakili imefika kiwango ambapo unakuta sisi mawakili napokuja hapa nazungumzia ya NASA, katiba na itafsiri kwa namna ambavyo si haki, naye mwingine akija vivyo hivyo. Imekuwa taifa limekuwa katika njia panda, na hizi njia panda ni hatari kubwa kwa taifa la Kenya.
Naam, shukran sana wakili, shukran sana kwa ujumbe huo mzito ambao umeutoa katika kukamilisha mahojiano haya.
Binti Kananu.
Nadhani sina hata la ziada la kuongeza, labda kusema tu sisi wa Kenya ndio tuwe werevu, kwa sababu sijui sasa wa kumwamini itakuwa ni nani, au nitumie ujumbe ambao nimetumiwa na mmoja wenu ambaye amesema kwa sasa Kenya ni Mungu tu, hakuna mwingine ambaye anaweza kutuokoa. Lakini sidhani imefika wakati ambapo tukate tamaa, tuendelee kuamini Mungu na kuamini roho zetu na kufuata kilicho cha haki. Shukran sana wakili Alutalala Mukhwana ukiwa pale katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, na shukran sana pia kwa jumbe nyingi ambazo mmetuelekezea, wengi wenu mkiwa mna matumaini mazuri katika taifa hili. Natumai kwamba lile tumaini lenu la kuwepo maelewano na suluhu kabla ya uchaguzi litapata ukweli na litakuja kutimia. Nimekuwa wako Zubeida Koome, niwie radhi tena sijakuwa na yule mbunge wa Gatundu North ambaye tulitarajia kuwa naye, ambaye amekwama kwenye yale maandamano ambayo yanaendelea katika barabara ya Thika. Natumai ni muhimu sote tujitenge na haya maandamano kwa sababu biashara zetu ndizo zitaathirika au vipi? Nampisha sasa Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema.